Wenyewe akimaanisha kama Simba. Kwa hiyo katika ligi kuu msimu huu kuna namna wanaenda kuwapiga 10 kupitia Ally Kamwe.
Japo tumechoka, lakini nafasi hiyo hana.
Japo mmechoka.
Japo tumechoka, lakini nafasi hiyo hawezi kuipata na haiwezi kutokea.
Hawezi kuwapiga 10.
Hiyo ni moja. Alafu mbili, umeniambia kuhusu kukaa Simba muda mrefu bila kuwa na makombe.
Ally Kamwe sasa akushauri baba uje huku Yanga upate furaha.
Hivi unajua mwanaume akimbii kwake?
Mwanaume anaye alikimbia.
Mwanaume akimbii kwake. Anayekimbia kwake ni mwanamke. Mwanamke akiziona shida kwa mwanaume huyu, anaamua kutafuta mwanaume mwingine aende akale raha. Lakini mwanaume, hakuna mwanaume anakimbia kwake. Ukiona mwanaume anakimbia kwake, muulize atakuwa ameharibu jinsia yake, atakuwa ame left group.
Kuna ambao walitoka Simba wakaja Yanga.
Wame left magroup wao, au si wanaume au wame left magroup wao. Si unajua maana left group?
Mzee Kamwe, naelewa kina Ankoti.
Si unajua si unajua maana left group eh? Au wame left group. Mwanaume hakimbii nyumba yake. Ukiona mwanaume anakimbia nyumba yake, ame left group. Anayekimbia nyumba yake ni mwanamke.
Wewe hata
Akiangalia jirani kunaliwa ndizi na nyama, panaliwa biriani kila siku na kuku nini, anaona mimi siwezi kula maharage kila siku, acha niende kwenye biriani. Au ni wanawake. Lakini mwanaume rijali, hakimbii nani.
Mechi mbili za ligi kuu Tanzania bara za mwisho, moja mlifungwa dhidi ya Azam FC, nyingine mkadraw dhidi ya Mashujaa. Tukaja katika klabu bingwa hamna alama yoyote, mna alama 0. Siku ya Jumamosi mnakicheza dhidi ya Esperance de Tunis kule nchini Tunisia, na timu tayari imeshaondoka kupitia alfajiri ya leo. Unaona tuko ni mchezo wa namna gani? Maana endapo mkifungwa na mechi hii tunaweza kusema kwamba Simba Sports Club msimu huu hatua ya makundi ndio mwisho wenu.
Kwanza kufungwa ni sehemu ya mchezo,
Lakini ni mechi muhimu
na kudraw ni sehemu ya mchezo, na kushinda ni sehemu ya mchezo.
ya mchezo.
Kufungwa ni matokeo magumu ambayo yanaumiza. Kama hivi sasa hivi tunaumia kwa sababu ya matokeo tuliyoyapata ya kufungwa. Tunaumia kwa sababu ya matokeo tuliyoyapata kwa ajili ya kudraw juzi. Tutaumia endapo tutafungwa tena, lakini hatuna jinsi. Ni lazima tujiandae kisaikolojia, tupokee chochote kitakachotokea kwenye hii mechi ya kesho kutwa na vitakavyotokea mbeleni. Kwa nini? Kwa sababu tunajenga msingi wa matofali ya udongo, alafu tunataka tupandishe tofali za ghorofa.
Mnajenga msingi wa alafu mnataka mbandishe
Wa tofali za udongo tunataka tupandishe, tujenge na tofali za mfumo wa ghorofa.
magorofa.
Msingi wa matofali ya udongo lazima utamomonyoka. Kwa hiyo msingi tunaojenga sasa hivi wa timu yetu ni msingi wa matofali ya udongo ambayo ukijengwa asubuhi, mvua ikinyesha, jioni umemomonyoka. Maana sasa imefikia kila leo tunasajili majina makubwa, tunapewa sifa za majina makubwa, kesho yake yale majina hayapo. Tuliletewa mchezaji mrefu kama goli, hata akipigwa mpira haruki.
Wow.
Hata yani mpira ukija anapiga tu kichwa.
Yakifunga watu.
Matokeo yake sasa hivi anarukaruka uwanjani kama anataka kudaka pansi. Hiyo tayari ni tofali la udongo. Tuna kila dalili za kuacha wachezaji wachezaji kama wanne watano. Tunaingiza tena wachezaji wanne watano, karibia nusu ya timu. Hiyo ni kujenga msingi wa nani wa udongo, alafu tunataka tupandishe gorofa. Huwezi kumnenepesha ng'ombe mnadani.
Ya mnada.
Ng'ombe lazima umuandae. Kwa hiyo mimi sitegemei maajabu.
Utegemei?
Sitegemei maajabu kwa mwaka huu.
Malengo yalikuwa kufika nusu finali. Sasa unaona kwamba mambo yameenda mlama.
Yaani sio endapo tutaingia 16 naja kuchinja mbuzi na kula.
Ukiingia robo.
Yaani tunaingia robo, sio 16, ni robo naja kuchinja mbuzi na kula.
Robo. Maana itakuwa ni kazi nzito imefanyika.
Ni ngumu sana.
Yanga wanazidi wapi mzee Kamwe? Mlimtaka Allan Okello kupitia Murtaza Ali Mangungu aliyeka wazi kwamba kwa muda mrefu mlimtaka Allan Okello, lakini Young Africans wamekuja kama wamewapiku kwa nyuma.
Nimesikia kwamba Mangungu mwenyewe amekiri kwamba tulimtaka Allan Okello. Kwamba tumekuja tukazidiwa. Na hisi isitutoe kwenye reli. Manake hata wachezaji wakubwa huwa wanazidiwa, na matimu makubwa Ulaya huko huwa wanazidiana ujanja. Kwa kama ametuzidi ujanja, sio hela, ni ujanja.
Kwa Yanga wamewazidi ujanja. Sio hela. Sio pesa.
Ni ujanja.
Mbona mchezaji pesa mzee Kamwe?
Hapana, natumaini ni ujanja.
Mjanja.
Kama sisi tulikuwa tunataka kwa utaratibu, akataka kwa haraka. Unajua hata mwanamke unaweza ukatongoza hata miezi 6 usimpate, akaja mtu wiki moja akashinda. Wewe ulikuwa unatongoza, lakini ukiondoka huachi kitu. Unasubiri mpaka siku kipewa ndio upeleke kitu. Mwenzako akienda akisalimia tu kaacha fungu. Akiondoka kaacha fungu. Kwa hiyo hata kesho akisema nataka kukuoa, mwanamke anakubali hata karibia na bure, akijua pale kuna kitu kipo. Lakini yule alitaka kupata kwanza ndo anipe kitu, kule hakuna maana. Hicho ndicho kilichotokea sasa hivi.
Mtani kampiga mtu 6.
Ile timu yenyewe ilikuwa inafanya jogging.
Ile timu ilikuwa inafanya ile Mashujaa.
Ilikuwa inafanya jogging. Ilikuwa inafanya jogging.
Sio kwamba wana kikosi bora wakina Okelo, wakina Depu.
Walikuwa wanafanya jogging, kwa anaweza kuangalia mpira, angalia ule mpira. Mashujaa walijiandaa kwa ajili ya kufungwa. Timu walijiandaa kwa ajili ya kufungwa.
Mashujaa.
Timu ya 5 kwenye ligi haiwezi kuonyesha mpira sampuli ile.
Tuanze na utambulisho ambao ulianzia kwa Nickson Kibabage ambaye ametoka klabu ya Singida Black Star. Mwanzoni alikuwa akichezea kwa watani zenu Young Africans, sasa amekuja Singida Black Star. Usajili wa Nickson Kibabage kwa upande wako wewe kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba umeupa asilimia ngapi?
Mimi usajili wa Kibabage haujanikera.
Haujakukera.
Haujanikera. Kwanza Kibabage yuko timu ya taifa. Pili, alichezea klabu kubwa kama Yanga. Tatu, amechezea klabu ambayo inajipambanua kwamba leo ni maarufu kama Singida. Tuseme alianza Singida, akaenda Yanga, akarudi Singida. Kwa hiyo kuja kwake Simba, Kibabage ana kitu kipya cha kuweza kutusaidia kwa hapa tulipofikia.
Unaona ataiongezea nini klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi?
Alichokwenda kukiongeza Mohamed Hussein kwenye klabu ya Yanga, pia Kibabage atakiongeza kwenye klabu ya Simba.
Unaamini hilo?
Naamini hilo.
Alikuwa anaanzia benchi kule lakini.
Hiyo sio hoja. Kuanzia benchi sio hoja. Wako watu walianzia, unaona kwa mfano kama juzi Senegal, yule center half aliyokuwa anawekwa benchi na Koulibaly, juzi ameipa timu ubingwa. Alionekana hafai, lakini juzi ameipa timu ubingwa.
Tumzungumzie sasa mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama amerejea rasmi sasa Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuitumikia Young Africans akaenda Singida Black Star kama takriban mwaka mmoja hivi, sasa akarejea rasmi katika kikosi chenu. Usajili huu wa mwamba Lusaka umeupokeaje mzee Kamwe?
Kwanza kabisa usajili wa Chama, nataka niseme mpira wa Tanzania ni nyoko.
Mpira wa Tanzania?
Mpira wa Tanzania ni nyoko.
Kwa nini?
Hutakiwi kumaliza maneno. Hutakiwi kumaliza.
Maneno mlimsema sana.
Unaweza ukamaliza maneno alafu mwisho wa siku ukaja ukajikuta la kusema una. Asilimia kubwa ya wapenzi wa Simba hawana maneno mazuri ya kuongea kuhusu Chama kwa sababu walishamaliza maneno. Natumaini hata mimi nilikuwa ni mmojawapo wa watu ambao walikuwa wamemaliza maneno.
Uliyamaliza maneno.
Kwa hiyo kilichotokea sasa hivi, nasema niwe mtulivu, niangalie matokeo. Akitusaidia tamshukuru Mungu, akishindwa kutusaidia atakuwa amepata kilicho chake, ni riziki yake, maisha yanasonga. Lakini kuhusu Chama, Kibabage nimejibu. Kibabage kwa kujiamini.
Umejibu. Hasa kwa Chama haujiamini mzee Kamwe.
Kuhusu Chama sasa kujiamini.
Kwa nini sasa hutaki kujiamini?
Tayari nilishamaliza maneno.
Umeshamaliza maneno.
Nilishamaliza maneno. Sasa ninasema, naweza kusema kwamba nimekula matapishi yangu.
Umekula X ikarudiwa.
Nimekula matapishi. X amerudiwa, afu amerudiwa kwa mbwembwe.
Usajili wa Chama unakuwa na mbwembwe. Tumeona kipindi anaenda Young Africans waliweka mpaka na mabango, keki zikakatwa. Amerudi tena Wekundu wa Msimbazi, tumeona mara kampigia simu baba, mara nini. Hii inatokana na nini? Ubora alikuwa nao?
Unajua hata Ronaldo ni mzee sasa hivi, lakini bado ana nyota ya kuonekana kwamba ni kijana. Kwa mimi nahisi Chama ana nyota yake mwenyewe anayoijua peke yake, kiasi ambapo na kinachomsaidia sio mwongeaji. Yaani kinachomsaidia Chama sio mwongeaji.
Vitendo.
Maana yake hata alivyokwenda Yanga hakutaka kutoa maneno ya kuibeza Simba. Alitulia, akawacha watu wanaoongea waongee, wanavyofanya wafanye. Yeye alibakia kuwa kimya. Alivyoondoka Yanga akaenda Singida, Watu walijaribu sana kumtoa kwenye reli sana, maneno mengi, amezeeka, sijui amefanya nini. Yeye alichoangalia ni kazi yake, na anarudi Simba, alichoweza kusema ni kauli moja ama mbili. Nilikuwa naumia Simba ikipata mateso, ikiwa kwenye mateso, kasema wazazi wangu na familia yangu walikuwa wananiambia utarudi lini Simba.
Anasema hayo.
Sasa hivi wana furaha mimi kurudi Simba. Amemaliza. Lakini hajaja na mbwembwe kwamba Yanga kulikuwa 1 2 3, nikaenda Singida nikakuta 1 2 3. Hapana. Huo ndio uwanamichezo. Mwanamichezo, mchezaji, waache mashabiki wapayuke. Wewe onyesha vitendo.
Usajili.
Ikifikia hapo yule bwana yuko tayari kwa kuheshimu kazi yake. Lakini kuna watu wameondoka kwenye vilabu wakaenda vilabu pinzani wakaongea maneno ya kashfa kashfa.
Akina nani?
Kuna ambao alishasemaga hapa bwana, mimi nimeondoka huku nimekwenda kufuata vikombe. Kwa hiyo
Nani alisema amefuata vikombe?
sitaki kuwataja majina, amefuata vikombe.
Alisema yeye amefuata vikombe. Kwani vibaya mtu akifuata vikombe, Mzee Kamwe?
Lakini aliongea na maneno ambayo sio ya kiungwana.
Umesema zuri.
Umeelewa? Sio ya kiungwana. Kwa hiyo mimi nimemsifu tu kwa hicho, na amerudi Simba, namuombea tu afanikiwe ili aweze kuendelea kutuziba midomo, atuonyeshe kwamba yeye bado yupo kwa ajili ya Simba.
Kuna wale ambao wanasema kwamba bora Clatous Chota Chama mzee kuliko Neo Maema kijana. Hii kauli Mzee Kamwe, bora Chama mzee kuliko Neo Maema kijana, ni kweli?
Kwanza mimi sijui ni vigezo gani vilitumika kumsajili Maema, sijui.
Hujui.
Na pia sijui ni nani alifanya scout ya kumsajili Maema, sijui. Ila bado ninahisi Maema hajapata muda sahihi wa kutuliza akili kwa ajili ya ligi. Bado ninaamini Maema hajapata kocha wa kumfanya akawa Maema aliyekuwa akiimbwa. Lakini kama atapata kocha, atapata muda wa kucheza, alafu atakuwa Maema huyu mnayemuona, kuna haja kujiuliza kwamba ni nani alifanya usajili wa Maema. Lakini kwa sasa hivi nimepata shida kwa scout iliyofanyika kwa Maema.
Turejee mechi dhidi ya Mtibwa Sugar ambapo ilichezeka kule Meja Jenerali Isamuhyo na Simba mliweza kutoka draw ya sare ya 1-1. Zilikuwa dakika 90 za namna gani, na kwa upande wako kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, ile matokeo uliyapokeaje?
Nimeiangalia Simba ya Azam, nikaiangalia Simba ya Mtibwa, nikaangalia Fountain Gate ya jana Azam.
Hey.
Sio, unanisikiliza?
Nakusikiliza.
Fountain Gate ya Azam na Azam jana. Fountain Gate walikuwa wako tayari kwa ajili ya timu yao,
Walijitoa.
walijitoa kwa ajili ya timu yao, lakini wenzangu wenye timu yangu ilishindwa, wachezaji walishindwa kujitoa kwa ajili ya timu yao ya klabu.
Ya klabu.
Sasa najiuliza, je, wana shida mishahara? Siwezi kujua. Wana migongano ya kimaslahi madogo madogo, labda motisha za hapa na pale, labda kuna ile ukitoka draw utapewa 1000, mkifungwa hakuna hela, mkitoka draw mtapewa 1000, mkishinda mtapewa 2000, labda hicho kitu hakuna. Labda kitu kilichoko Simba sasa hivi, wewe hata ukivunjika mguu, lile buku lako la mwisho wa mwezi lililopangwa ndio hilo hilo, nahisi kitu kama hicho. Alafu bado nina wasiwasi ndani ya utawala wa Simba.
Nini?
Ndani ya utawala wa Simba hawaongei neno moja.
Waongee neno moja. Kwa nini unaamini hivyo?
Hawaongei neno. Ninahisi, sijaamini, ninahisi kwa jinsi ninavyoona wachezaji wanavyocheza, sio wachezaji ambao wanatakiwa kuifikisha Simba kwenye nchi ya ahadi.
Kwa nini unahisi hivyo?
Sio wachezaji ambao tulikuwa tunawasikia kwenye vilabu vingine. Unajua mpira sasa hivi ni dunia ni kiganja. Maema alikuwa tunamuona nani Van Druki, nani Deiruki tulikuwa tunamuona, Hawa kina Conte ilikuwa tunaona wakicheza sawa, hawakuwa na uchezaji tunaoona sasa hivi. Najiuliza kwa nini? Na wakitoka hapo wakienda mbele wanacheza, najiuliza kwa nini?
Wakina Che Malone Fondoh,
Wakina Samuel Funo wameenda wamecheza. Huyu beki wetu huyu Mkongomani huyu Inonga ameenda amecheza.
Inonga,
Huyu Ateba ameondoka ameenda anacheza. Yule huwa nani yule aliyekuwa beki tatu na Mohamed Hussein,
Valentino Ouma,
Valentini Noma ameenda kwa aliko anacheza vizuri. Bakari Sari anacheza vizuri. Wai walivyokuwa Simba wakashindwa kucheza. Je, Simba kuna nini? Kuna majini? Kuna mgongano wa kimaslahi? Hawaongei kauli moja viongozi wetu. Ndipo ninarudi pale pale kwenye maneno yangu kwamba viongozi wetu wamepoteza mvuto wa aina yoyote tena katika timu ya Simba. Wanachohitajika sasa hivi ni kujitathmini.
Jasusi karejea kwa Ali Shaban Kamwe sasa 2026 Jasusi kaanza kazi yake. Uliona zile ambazo posti Ali Kamwe alikuwa ameziposti kuhusiana na Jasusi?
Mimi masuala ya jasusi wa Ali wala yanipasui kichwa.
Nakupasiki Jasusi hakuumizi kabisa.
Hayanipasui kichwa. Yule bado anatembelea nyota. Iko siku nyota yake itakufa ya utabiri.
Anatembelea nyuma. Kumbe ni anatabiri, sio kweli.
Ile ni utabiri ambao anajaribu kutabiri na vitu vinatokea. Lakini hiyo usiku ya mwisho wa siku tunamshukuru Mungu kwa anavyotupatia taarifa, anatusaidia tuendelee kuandaa timu. Yeye anahisi kwamba anafanya kazi ya kutukomoa, lakini yule ni msemaji msaidizi wa Ahmed Ally kwenye klabu ya Simba.
Yule ni msemaji msaidizi?
Msemaji msaidizi tumemteua
Mmemteua.
kuwa msemaji msaidizi.
Mmemteua lini mzee Kamwe?
Amejiteua mwenyewe.
Akajiteua mwenyewe.
Kajiteua mwenyewe kuwa msemaji msaidizi wa Ahmed Ally.
Wa Ahmed Ally.
Kwa hiyo anatusaidia kutupatia ripoti zile ambazo sio nzuri.
Kwa Ahmed Ally kazi imemshindwa.
Siwezi kusema kwamba Ahmed Ally kazi imemshinda. Amejiteua mwenyewe kumsaidia Ahmed Ally.
Ameamua.
Ameamua tu kumsaidia.
Kaamua kumsaada.
Kaamua mwenyewe kumsaidia Ahmed Ally.
Kwa hiyo mambo ya jasusi anatupiga.
Haya jasusi anatupiga tu. Kwa hiyo tumwacheni na maneno yake kama yalivyo.
Maana maneno ni marefu kuhusiana na jasusi.
Niseme kitu kimoja. Kila mtu anaangaliaga mali kama inapokatikia ndipo anapotafutia sababu. Kwa hiyo tumwache. Siku kamba ikikaa vizuri, masuala ya ujasusi wake yataisha tu.